Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa tatu anasemaje? Sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Basi Suleimani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba, wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Baada ya Sulemani mtoto wa Daudi, Nabii Daudi, Mfalme Daudi, kulijenga lile hema, alipomshukuru Mungu baada ya hema kukamilika, moto ukashuka ukatanda lile hema. Tuko sawa sawa? Hema hilo ambalo alijenga Sulemani, tunayo kumuona Yesu katika Yohana sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 21. Anawaambia libomoeni ile hekalu lile ambalo alijenga Sulemani. Akasema yeye atalijenga kwa siku ngapi? Siku tatu. Picha la hekalu alilojenga Sulemani ambalo Daudi baba yake alitamani kulijenga, akasema atajenga mwanao, atajenga uzao wako. Hakumaanisha ni uzao wake wa damu na nyama, yani Solomon aliyemzaa. Uzao wa Daudi alikuwa anazungumzia ni uzao wa nani? Wa Yesu Kristo, shina la Yese mwana wa Daudi. Yesu Kristo ametokana na ile genealogy, ile bloodline ile ya Daudi kutoka kwa Yese. Ndio maana ukisoma kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 17 utaona Ibrahimu si baba imani. Ibrahimu akamzaa nani? Nani akamzaa nani? Ukifika sehemu mstari wa 15 pale utaona nani yeye akamzaa Yese, Yese Daudi. Ndio unaona akamzaa yule Yusufu, ndipo Yesu Kristo anafanyaje? Anatokea. Alipomwambia Daudi Mungu, uzao wako utanijengea mimi nyumba, sio nyumba ile ya damu na nyama ambayo Suleiman aliyoijenga. Ndio ile nyumba ambayo Yesu alikuwa anawaambia kwenye Yohana sura ya 2 mstari wa 19 kwamba bomoeni ile hekalu, nitalijenga mimi ndani ya siku tatu. Alikuwa anamaanisha Kristo Yesu atakayetokana na familia ya Daudi atanijengea mimi nyumba. Nyumba ni nini? Ni wale watakaomwamini Yesu Kristo. Tumefanyika kuwa ni nyumba ya Mungu. Sisi tumefanyika kuwa ni nyumba ya Mungu. Tuko sawa sawa, jambo la pendo. Unapomtumikia Mungu, jua kwamba umemhifadhi Mungu. Mungu ametupa heshima ya kumbeba, ya kumhifadhi ndani yetu. Ndio maana tukijua hilo, hauhitaji kuonyeshewa kidole ya kuishi anyhow. Ukishajua kwamba Mungu amenithamini, ameniheshimisha, mimi ni nyumba yake, nimembeba Mungu, nimemhifadhi Mungu, natembea na Mungu ndani yangu, mwili wako utauchukulia anyhow. Kuna namna utaudiscipline. Bwana Yesu asifiwe. Ule utukufu uliposhuka, wakamfanyia Mungu ibada, wakalala wakamsujudia Mungu mpaka kwenye ardhi, wakimshukuru Mungu wakisema fadhili zako ni za milele. Moto ulao sio katika mentality ya uharibifu,